Kichwa kimeenea mvi au mvi zimeenea kichwa. Unaona eh? Kuna vitu vingine tunaviacha, lakini kwa anajua watu. Ukisema washtaala rasu, kimeenea kichwa, shaiba kimezienea mvi au mvi ndio zimeenea kichwa, maana yake. Sasa walam akum biduaika, na wala mimi sikuwa kwa kukuomba wewe Mola wangu Rabbi, e Mola wangu mlezi, shakia, sijawa mimi kuwa ni khaiba mwenye kupita patupu. Yani kwa kukuomba mimi sijawa ni khaiba mwenye kupita patupu, yani siwezi kukosa. Wa inni khiftu almawali, na mimi nimeogopea wale jamaa zangu wale, min warai, mbele, baada ya kifo changu huko mbele nikifa, wale jamaa zangu hawa ni maswaba wale, ndugu wa baba mdogo wa maswaba ambao ima kwanza kakofia kwanza kumrithi yeye, wale maswaba wale wanarithi. Sheikh mwenyewe anajua zaidi, wanazuiliwa wale, hawakurupuki tu kuja kumrithi mtu. Sasa kuna zingine wanabaki maswaba, ukiwa hauna mtoto habari zake zinakuwa kubwa. Hii Sheikh mwenyewe anapiga kelele sana hapo. Kwa hiyo wa inni khiftu mawali, alimwakofia wa jamaa zangu, alladhina yaluni fi nasabi kabna yami, hawa ndugu wa baba mdogo hawa, ina maana wale kama sina mtoto mimi hao basi ni warai ni baada mauti, baada ya mauti yangu ala dini. Lakini kwanza nimewahofia wasije wakaiharibu dini, ayudhaiuhu kama shahatahu, wasije wakaipoteza dini kama wewe Mwenyezi Mungu ulivyoshuhudia, yani fi bani Israila fi tabdili dini. Kwa hiyo hapa anaomba mtoto, lakini tusimame hapa tuone kwa nini yeye amekuja kuomba mtoto hapa, na kuna jambo gani ambalo labda limempelekea yeye labda ikafika mpaka akaanza kuomba huyu mtoto. Kwanza ameona nini? Kwanza ina maana kuna kitu ambacho yeye amejifundisha kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio yeye sasa na yeye akaanza kuomba mtoto. Hebu tuguse kidogo kabla hatujamalizia hapo, tupate kuna aya kidogo ambazo zinamzungumzia yeye. Anasema hizi ilikuwa ni pale mwanzo wa kwanza kupatikana Mariam, na hii tunamzungumzia Mariam ambaye yeye sasa ndio mama wa Isa. Katika Ali Imrani nasema inna Allah astafa, kuanzia 23, inna Allah astafa Adama wa Nuha, haka Mwenyezi Mungu alimchagua Nabii Adam na Nabii Nuhu wa ala Ibrahim na jamaa wa Ibrahim wa ala Imrani na ali Imrani. Angalia hiyo ala alamina, kuwachagua ala alamina kuliko viumbe wengi katika zama zile, sio ala alamina kwa maana mpaka watu mpaka umati wa Muhammad, ala alamina ala alimi zamanihim, kwa wale watu wa zama zao Mungu aliwachagua wao. Dhuriyatan ba'dhuha min ba'dhi, Mwenyezi Mungu akachagua kile kizazi miongoni mwa vizazi, wallahu samiun alim. Sasa kuna kisa ambacho kimerekodiwa, idh qalat imra'atu Imran, huyu kumbukeni aliposema huyu mke wa Imrani, huyu mzee Imrani mke wake alikuwa anaitwa Hana. Huyu mama huyu alikuwa anaitwa Hana. Huyu mke wa Imrani alisema, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimetoa nadhiri kile kilichokuwa tumboni kwangu. Ina maana ile mimba ya Mariam, huyu mama wa Isa, yule mama ambaye ndio Hana mke wa Imrani, alitoa nadhiri, nitakachokizaa mimi kiushughulikie Baitul Maqdis, na ndio msikiti ambao Nabii Zakaria na yeye alikuwa anaushughulikia msikiti huo, na Mariam na yeye, na mtu mmoja naye alikuwa anaitwa Yusufu ambaye na yeye alikuwa anashughulika. Mariam akipata hedhi, yeye anakuwa anachukua ile badali, anafanya kazi. Na ndio maana alikuwa wale wengine wakasema, wanasema Yesu mtoto wa Yusufu, sio na yule alikuwa ni mfanyakazi ambaye wanashughulika naye yule. Lakini pia tutakuja kuona tafsiri ya mbele baada ya alitaka kumposa yule kuja kumuoa, lakini kabla hajamuoa yule akampata ujauzito. Kwa jinsi ilivyo. Kwa hiyo idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, mimi nimetoa nadhiri ma fi batni muharrara, yani muharrara ni wakfu. Nimetoa muharrara, nimetoa wakfu, nitakachokizaa mimi Tutumikie Baitul Maqdis, kusafisha, kufanya nini, usafi, imetoa muharara. Fatakabal minni innaka anta samiul alim, basi nikubalie Mwenyezi Mungu dua yangu, wewe kweli ni msikivu, ni mjuzi. Haya, falama wadaatiha, yule mama alipomzaa sasa Maryam, alipozaliwa Maryam, qalat rabbi inni wada'tuha untha, asema yeye Mola wangu mimi nimemzaa mtoto wa kike sasa, lakini wallahu a'lam bima wada'at, Mwenyezi Mungu anajua ile alichokizaa. Walaysa dhakaru kal untha, lakini yeye mwenyewe anasema lakini hakuwa huyo mtoto mwanamke kama mwanaume, ni mwanaume kidogo angefanya kazi za msikitini, hakuwa mwanaume kama vile mwanamke katika kulinganisha ule kuchapa kazi msikitini. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu ana siri zake. Lakini akasema wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemwita Maryam. Wa inni uidhuha bika, na mimi ninamlinda Maryam, huyo mja wa Mungu huyo. Wa inni uidhuha bika, na mimi ninamlinda kwako, ina maana nimemlinda, yuko chini ya ulinzi wako. Wa dhurriyataha, kizazi chake. Dua naomba huyo mama, mina shayatini rajim, kutokana na mashetani walioweka mbali na rehema zako. Fatakabalaha rabbuha biqabulin hasan, Mwenyezi Mungu akamkubalia kubalia uzuri, kwa maana yule mtoto akawa amempata, kisha akawa amezaliwa huyo Maryam. Sasa Maryam amekuwa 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 amekuwa, ikafikia kuna kipindi sasa wale wazazi wakawa wamefariki. Sasa huyo wakawa wamefariki, ikabidi sasa Maryam akawa kama yatima sasa. Sasa wa ambataha nabatan hasana, kwanza Mwenyezi Mungu alimkuza makuzi mazuri, wakafalaha Zakaria, kisha akamlea Nabii Zakaria. Sasa huyu Zakaria inasemekana mke aliyomuoa Zakaria ni dada wa Maryam, au mke aliyomzaa aliyomuoa Zakaria ni mama mdogo wa Maryam. Yani Zakaria alimuoa mama mdogo wa Maryam, ina maana Maryam mama yake Yohana na yule mke wa Zakaria ni mkubwa na mdogo, na hiyo kauli ndio ina nguvu katika sehemu mbali, ama ikisema ni dada yake imekuja tu katika tafsiri, lakini Zakaria ina maana yule mke aliyomzaa basi ni mkubwa na mdogo na mama wa Maryam, kwa maana alikwenda kule ni kwa baba yake akiwa. Kwa hiyo waambataha nabatan hasana wakafalaha Zakaria. Zakaria ndio akachukua nafasi, na hiyo baada ya kufanya jinsi gani nani atamlea, wakashindana Ayub yakfulu Maryam, wakaenda wakatupa vikalamu vyao pale, basi Zakaria akawa ameshinda. Qur'an imezunguka sana, muda hautoshi sana. Kwa hiyo kulama dakhala alaiha Zakaria, tunatafuta kile sababu ile ya yeye kuomba mtoto. Kulama dakhala alaiha Zakaria almihraba, kila huyu Zakaria, Nabii Zakaria yeye ndo alikuwa akimlea Maryam. Sasa akiingia pale naye anakwenda pale anasaidia saidia, akiingia pale katika mihrabu, wajada indaha rizqa, anakuta pale kuna tende, vitu gani vimewekwa. Sasa huyu mtoto vipi? Huyu mtu ambaye unamsimamia, lakini kuna vitu vimewekwa. Sasa yeye kala ya Maryam, yeye Zakaria ambaye ndo anamlea Maryam, anasema ya Maryam, anna laki hadha, hivi vinatoka wapi vyakula? Qalat huwa min indillah, sema hivi vitu vinatoka kwa Mwenyezi Mungu, hivi vitu vinatoka kwa Mwenyezi Mungu, hivi vitu vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Akasema qalat huwa min indillah, anasema qala Maryam anna laki hadha, qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisabi, Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka bila ya kudhania. Sasa Zakaria akashangaa, mimi ndio na funguo zote, unafunga hapa, kufungua unayo wewe, ukija unakuta Jibril alayhi salam anakuja mwenyewe, anakupitia, hakuna hata kiupeni, anaingia na tende hivi korokoro gani? Sasa hii inakuwaje? Akaona sasa Maryam ndo anamwambia inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisabi. Sasa huyu mimi namlea, ananifundisha hili somo hivi, wakati mimi mwenyewe mtoto sina. Na mimi nitabidi hapa niombe. Ndio hunalika daa Zakaria raba. Ndio hapo sasa, kwa sababu hiyo, kwa hilo jambo ya yeye kuona vyakula vipo tu vimeingia, hakuna anayevileta ni nani, ni Jibril anakuja. Ndio hunalika daa Zakaria rabba, ndio yeye akaomba, ee Mola, habli min laduka dhuria, ee Mwenyezi Mungu nipe kizazi tayyibatan, kizazi chema, innaka samiu dua, wewe Mwenyezi Mungu unasikia dua. Fanadatuhu malaikatu, malaika wakamwita, huwa qaimu yusalli fil mihrabi, na yeye anaswali katika msikiti wa Baitul Maqdis. Anna Allah yubashiruka bi Yahya, Mwenyezi Mungu anakubashiria utazaa mtoto mwite Yahya, musaddiqan bikalimati min Allah, ataisadikisha neno la Mwenyezi Mungu, ndio hiyo Taurati ya Yahya, khudhil kitaba biquwa, ina maana ataisadikisha ile Taurati, atakwenda nayo, atafanya kazi nayo. Wasaida, na atakuwa bwana wa hasura, na atakuwa ni mtawa, mtu ambaye amejizuia na masuala ya zinaa, vitu gani, yeye amejitoa naye kama vile wakfu kwa ajili ya Allah. Wa nabiyyan minasalihina. Sasa ndio zinakwenda. Kwa hiyo qala rabbi anna yakunu li ghulamu, nitapataje mtoto wakad balaghani alkibaru, nimeshakuwa mtu mzima, wa mraati yangu mke wangu tasa. Qala kadhalika, hivyo hivyo. Qala yafalu ma yasha, Mungu anafanya vyotaka. Qala rabbi jalli aya, nijalie alama. Qala ayatuka an la tukalima nasa, huwezi kuzungumza na watu thalatha layali sawia, thalatha layali illa ramza. Kule alisema thalatha layali sawia, akasema thalatha layali illa ramza, isipokuwa kwa ishara tu. Sasa ndio wadhkuru rabbaka kathira wasabbih bil ashi wal ibkari. Kwa hiyo ndio hapo habari za Maryam zinakuja. Kwa hiyo kumbe yeye Nabii Zakaria mpaka kuja kumuomba huyo mtoto alijifundisha kupitia kwa Maryam, huyu mtu inakuwaje chakula kinapatikana, inapatikana vipi kiasi ambacho yeye hafahamu. Kwa ndio ilivyokuwa hiyo. Kwa hiyo inni khiftu almawaliya wa inni khiftu almawali mawaliya, na mimi nawaogopea jamaa zangu, min warai, yani min ba'di mauti, baada ya kufa kwangu, ala dini an yudayi'uhu, watakuja kupoteza dini. Wakanat imraati aqira, na amekuwa mke wangu tasa, yani ni mwenye utasa huo, la talidu, sio tasa kabisa, hapana, la utasa kuna la talidu hazai. Fabili min ladunka, nipe kutoka kwako, min indika waliyan ibna, nipe mtoto, yarithuni, atakuja kunirithi mimi kutokana na elimu yangu hiyo. Wayarithu min ali Yaqub, na atawarithi watu wa Yaqub, kama wale ndugu zetu wale taarifa hii wa nubuwa, kama vile mtume waliotangulia ali Yaqub, hao kizazi kile. Wajalhu rabbi radhiya, Mwenyezi Mungu mjalie hali ya kuwa yeye mwenye kuridhiwa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kuomba hiyo dua, ndio Mwenyezi Mungu sasa akasema ya Zakaria kupitia malaika, kama kusema aya kule, inna nubashiruka bighulami, sisi tunakubashiria mtoto yarithu kama saalta, atakuja kurithi kama alivyosema mwenyewe ulivyoomba. Ismuhu Yahya, jina lake ni Yahya, mwanamwita Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hatujamuita kabla yake huyo Yahya Samia, yani mtu mwingine musama bi Yahya, mwenye kuitwa hilo jina la Yahya. Qala rabbi, akasema yeye Mola wangu mlezi, anna kaifa, vipi yakunu li ghulamu, vipi nitakuwa mimi na mtoto? Wakanat imraati aqira, na amekuwa hakuacha kuwa mke wangu yeye ni tasa. Wakad balagtu min alkibari itiya, na haka mimi nimefikia kutokana na utu uzima itiya, ile nihaya tasini. Wala nasema ile itiya ni nihaya tasini, yani 120 sana, miaka 20, 120. Itiya ni ndio anahisi sasa, huu ni mkomo mkomo, miaka ndio inaishia ishia. Itiya ni nihaya tasini, ni utu uzima kabisa. Wa mraatuhu 98, na mke wake haya, kwa hiyo 98, yeye 120, mke 98. Sasa qala kadhalika, Mwenyezi Mungu akamwambia ndio hivyo hivyo tu. Qala rabbuka, sema Mola wako kupitia malaika, huwa alayya hayyinu, hilo kwangu mimi Mwenyezi Mungu ina maana ni jepesi tu. Wakad khalaqtuka min qablu, mimi nilikuumba wewe tokea huko mwanzo, wala mtaku shay'a, hukuwa chochote wewe Zakaria, hujawa chochote. Qala rabbi ij'alli ayatan, sema Mwenyezi Mungu nijalie mimi alama, alamatan ala hamli imraati, alama ambayo itakajulisha mke wangu kupata ujauzito. Qala, Mwenyezi Mungu asema ayatuka malaika, alama yako alla tukalima nasa, kwamba wewe kuweza kuzungumza na watu thalatha layali sawia, Ni zile siku tatu, siku tatu kwa maana usiku mchana, thalatha layali sawia, ayamiha thalatha layali, wana siku hizo ayamiha na mchana, usiku mchana sawia. Hata mtawe hutoweza wewe bila ila, bila sababu yoyote. Fakharaja ala qaumihi min almihrabi, basi siku moja akatoka anawaendea watu wake min almihrabi ila almasjidi, huo msikiti wa Baitul Muqaddas, akaenda huko. Wakanu yantadhiruna fatahahu liyusallu fihi, na wao walikuwa wanasubiri kule kufungua kwake mlango ili wao wakaswali. Biamrihi ala alada, katika amri yake kama kawaida, yeye akifika ndo anaifungua pale anaswali na nini. Japokuwa kuna watu wengine wanasema misikiti mingine bana inafungwa fungwa sana bana. Msikiti unatakiwa uwe wazi masaa 24 sawa. Kuna msikiti mingine inaitwa Markazi masaa 24 sawa, lakini inategemea na mazingira. Kuna mazingira mengine hata msikiti wa Baitul Maqdis kidogo kuna vitu vilikuwa watu wanaangalia angalia, hali zimeshabadilika. Hali zimebadilika. Ikakaa kama msikiti ule umeshatoka kwa watu wengi hakuna, basi mtu kaingia. Subhanallah, mtu mmoja alichukua saa msikitini kwa Kilemile mwezi wa Ramadhani, yani msikiti mtu kachukua saa iko juu hapa, mtu kachukua msikitini. Sasa hii hatari kwa Kilemile msikitini, saa imechukuliwa iko juu, sijui mtu amesubiri subiri vipi mpaka kaja akachukua ile saa msikitini. Sasa hii hatari ndio tukofikia hapa sasa. Hili ndio limepevia kidogo, mtu kisubiri, naambia bwana shekhe, hizo rakaa zako za sunna hebu piga pale, sisi tunafunga tena hii saa ngapi? Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo hata wao wakanu yantadhiruna fatahahu, walikuwa wanamsubiria Nabii Zakaria kule kufungua, yeye ndio kashika funguo, yusallu fihi biamrihi ala alada, yeye ndio amefika pale anafungua anafanya nini. Lazima kuna uongozi, kuna vitu fulani, mtu anafika anafungua anafanya nini anafanya nini, sio kila mtu kurupurupu tu. Ndio mambo yanapokwenda. Sasa alipokuwa anakwenda pale msikitini akajikuta kuna hali imeshamshika sasa, kusema hawezi, kumbe ndio mkewe sasa ashika ujauzito. Fa auha ilaihim fa ashara ilaihim, akatolea ishara kwa kidole, asabihu, kwa maana swallu bukratan wa ashia, swalini asubuhi na jioni, awaila nahari wa akhirahu, mwanzo wa mchana na mwanzo na mwisho ala alada. Basi ulima bimanihi min alkalami, ikajulikana huyu kisha zuilika tena kusema huyu hawezi. Wa hamliha bi Yahya, na kwamba mkewe kishashika mimba ya Yahya. Wa baada wiladatihi, na baada ya kuzaliwa Yahya bisanataini, qala Allahu ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu aliposema. Lakini wengine Jalaluddin kasema hivyo, lakini wafasiri wengine wakasema hapana, sio baada ya miaka miwili tu ya amri, ilikuja kidogo baada ya kuzaliwa, kisha fikia kidogo sasa ule ujana anaanza kupewa majukumu sasa, ndio Mwenyezi Mungu akasema ya Yahya khudhil kitaba, lakini haipingani na hii wa baada wiladati bisanataini qala Allahu ta'ala. Inawezekana Mungu alisema ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ina maana kalizungumza lile neno na limeshikwa kwa mzee, kama akakutana nalo lile, au baada ya kufikia kidogo muda kidogo sasa wa kuweza kidogo kuelewa na kitu gani. Ndio Mwenyezi Mungu ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ewe Yahya khudhil kitaba, ichukue hii Taurati ima mafiha, ifanyie kazi hii Taurati biquwan bijidin, kwa bidii. Atainahu hukma sabia, na tulimpa anubuwata sabia ibn thalathi sinina. Ina maana ile kadari Allah alikadiria tokea miaka mitatu. Kuna kila hiyo miaka mitatu. Ni baadhi ya wafasiri wakasema hapana, hicho alichopewa wa atainahu hukma, hii ilikuwa ni ile ni fahamu Taurati. Riwaya zingine za Ibn Jarir akasema hapana, hii ilikuwa ni kufahamu tu ile Taurati tokea mtoto mdogo anaweza ile Taurati aka yani ile ule ufahamu ule, unaona mtoto mdogo anahifadhi Qurani, ule ufahamu ule aliyapewa. Lakini kwenye mtume wanasema wengine hapana, Mwenyezi Mungu alisogeza sogeza kidogo, kama vile wengine walikuwa mpaka 40, wengine 30 kidogo, Nabii Isa alayhi salatu. Kwa hiyo biquwatin bijidi wa jitihadi, kwa bidii na jitihada, ndio Uislamu kwa hiyo. Kwa hiyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akaamrishwa hivyo hivyo, lakini sio jitihada ile, aliambiwa hivyo.
Lakini walam ya'muru Allah sayyidina Muhammadan yatalaqa ma auha biquwa. Lakini pia Mwenyezi Mungu hakumwamrisha Mtume Muhammad na yeye achukue kile alichotolewa wahi na yeye akisibike kwa nguvu. Hapana, kuna kipindi Mungu alimwambia bi anna Allah atahu azma, Mwenyezi Mungu alimpa tu yale maazimio tu, wewe jipange tu. Wa quwwatan azima, Mungu alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile nguvu ile. Falam yahtaji lil amri, yeye hakuhitajia sana, alimwambia wewe usihitajie sana kujishughulisha sana kuhangaika sana, bal qila lahu inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tutakupa tu maneno haya mazito, tutakupa wewe, sanukriruka fala tansa, tutakusomesha hii. Kwa hiyo fahakama Allahu aqlahu, Mwenyezi Mungu akaitia nguvu akili yake, wakawa fahamahu, akatia nguvu fahamu yake. Wa qawluhu an-nubuwa ala rasi 40, utume ulikuwa katika muda wa miaka 40, lakini wa mahaluhu fi ghairi Yahya wa Isa alama yake, lakini inasemekana kwa Nabii Isa na Yahya au kufikia miaka 40. Waqila almuradu bilhukmi fahamu Taurati, ikasemekana makusudio ya hiyo hukma hiyo ni fahamu Taurati wa qiraatuha, na kuweza kusoma, lakini sio utume. Hizi ni jitihada tu za wanachuoni, sio kama inapingana. Wanasema hapana, hii wa atainahu hukma sabia, mtoto miaka 3 kisha kuwa mtume, si ndio? Mara Sheikh Sharifu huyu, basi inakuwa mtihani tena, watu hawajui hata imamu wala nani, kila mtu akimbilia Sheikh Sharifu, inakuwaje? Wengine sema hapana, huyu mtoto mdogo ilikuwa ni fahamu, sio ule utume ule. Kwa hiyo wa ama nubuwa fataakharat lil arba'ina ka ghairihi, ama ule utume wake sasa ule ulichelewa mpaka kutimiza miaka 40. Hiyo kauli yenye nguvu. Kwa hiyo wahananan wa rahmatan linnasi, na alikuwa ni mpole kwa watu, yani wahananan min laduna, tulimpa upole kutoka kwetu sisi, yani alikuwa ni mpole kwa watu, upole unaotokana na sisi. Wa zakata, na alikuwa yeye ni mkweli, sidaqatan alaihi, alikuwa ni mkweli, sio muongo. Wakana taqiya, na alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni wali, anahu lam ya'mal khati'atan, yeye hakuweza kufanya machafu kabisa, wala yahimu biha, hata kukusudia siku moja bwana mimi nikafanya majambo. Alikuwa wasaidan wa hasuran, alikuwa ni hasuru, yani kama vile mtawa mkolzuia. Wa barra bi walidaihi, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Wala yakun jabara, wala hakuwa yeye ni mwenye kufanya kiburi, mutakabiran asiya, tena yeye ni asiya birabi, mwenye kumwasi Mola wake. Salamu minna alaihi, amani kutoka kwetu sisi iwe juu yake. Yauma wulida, ile siku aliyozaliwa, wa yauma yamutu, na siku ambayo alikufa, amani juu yake. Wa yauma yub'athu hayya, na siku ambayo atafufuliwa kuwa hai, amani itakuwa juu yake. Kwa hiyo hapo ndio tuliishia hapo, sasa tunaendelea. Wadhkuru fil kitabi Maryam. Kwa hiyo wadhkuru fil kitabi, na mtaje katika kitabu Maryam. Na ndio watu wengine wakasema hii sura hii, wadhkuru fi kitabi Maryam, wadhkuru fi kitabi Idrisa, wadhkuru fi kitabi Ismail, wadhkuru fi, mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa awataje wengine katika kitabu, awakumbuke wengine habari zao, mbona mtume hakumbukwi? Hili ni darasa ambalo kila mtu kama ingalikuwa kuna kitabu kingine, kuna nabii mwingine angekuja na yeye angeambiwa wadhkuru fil kitabi Muhammad, mbona Muhammad anaambiwa wataje wengine kutokana na mazito ambayo walioyafanya na matukio mazito yaliyotukia? Mbona huyu Muhammad yeye hawa waumini wake wafuasi wake wakisema tumtaje, bwana hiyo bidaa bwana, mtamtajaje? Kwanza hii kuna nini hiyo sasa? Mbona sasa huyu Mariam yeye vipi sasa Muhammad amtaje Mariamu? Wadhkur fi kitabi Idrisa, wadhkur fi kitabi Ismaila. Sasa hawa wote wa nini? Na nani atamtaja Muhammad? Hiyo ni question kila mtu anatakiwa katika akili yake aangalie. Kwa maana sio mpaka aya ije mtajeni Muhammad mfanye sima kongamano. Qur'ani haiko hivyo, sio gazeti. Imekuja ni ulil albabi, kwa watu wenye akili. Wewe mwenyewe unajua hapa kwa nini huyu? Ina maana kila mtu ambaye ana jambo muhimu ambalo lina mafundisho lazima ataje na akumbuke. Kwa hiyo wadhkuru fil kitabi Mtaje katika kitabu Al-Qur'ani, hii Qur'ani hii mtaje Maryam, wadhkuru fi kitabi Maryam ay qiswata wiladatiha li Isa wa hamliha bihi, kile kisa cha kuzaa yeye na kuchukua mimba. Fa innaha min al-ayati al-kubra, huo ni katika muujiza mkubwa. Watakadama anna maana Maryam, imetangulia huko nyuma maana ya Maryam al-abidatu khadimatu rabbi. Maana ya Maryam al-abidatu ni mja mwenye kufanya ibada, yani Maryam ni mtu mwenye kufanya ibada, khadimatu rabbi, kwa maana mtumishi wa Mungu. Maryam mtumishi wa Mungu, msikitini hiyo kwa wapi hiyo? Maryam ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wadhkuru fil kitabi Maryam, kumbuke taji katika kitabu cha Qur'ani Maryam, idh intabadhat, hina intabadhat, pale alipojitenga akakaa mbali min ahliha, na watu wake, makana sharqia, akaenda sehemu ya mashariki. Itazalati fi makani nahwi sharqi, alikwenda katika upande wa mashariki, minadari, au wanasema upande wa mashariki minadari, katika nyumba, wengine wakasema mashariki ya msikiti huko. Ameondoka Maryam, anaanza kujitenga sasa pale, anakwenda huko, kuna hali fulani anaanza kuisikia, anaondoka, anajitenga, anaondoka mashariki ya msikiti. Fatakhadhat min dunihim hijaba, akafanya min dunihim, kati yao, yani watu wake, hijaban, yani arsalati sitra, akajiwekea kama kipazia fulani, ndio maana arsalat, akajitengenezea yeye min dunihim, kati yao, kati ya watu wake, hijaba, akaweka pazia hii, uzio, akaweka nguo fulani akaizungushia sitra, litastatira bihi watatalafa rasaha, ili apate kujistiri kwa ile nguo na kufunika kichwa chake, au thiyabaha, au zile nguo zake, taktasilu min haidhiha, ambazo yeye alikuwa akiogaoga akijifunga funga kutokana na hedhi, akatengeneza vimeza pale mazingira fulani. Yupo katika hali ile, fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea, tukamtumia, kwa maana tukampelekea yeye Maryam ruhana, roho wetu, maana roho kwa maana Jibril. Jibril ambaye yeye ameitwa ruhu, yeye ndio huyo anasema ni msimamizi wa sheria za Allah. Allah atakufanya kitu chake, mtume anamtuma Jibril. Sasa Jibril yeye ndio alikuwa anatumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fa arsalna ilaiha, tukampelekea Maryam ruhana, roho wetu, kwa maana Jibril. Fatamathala laha, Jibril akajimithilisha kwa Maryam. Aliona akija kwa picha ya malaika na zile mbawa sijui ngapi, huyu na hali hii, kwanza atatimua mbio. Kwa maana alichofanya fatamathala laha, akajifananiza kwake yeye, akajimithilisha kama na mtu. Baada ya lubsiha thiyabiha, baada ya kuwa nguo zake pale vizuri, kavaa nguo zake, kisha akajitokeza pale kijana fulani wa kiume pale. Qala, akasema fatamathala laha basharan sawia, akajimithilisha naye basharan sawia, kama kwa maana ni mtu ambaye aliyokamilika, kama khalqi, bila lake zuri tu, mwanadamu kajitokeza pale. Maryam alipomuona pale katika himaya ya karibu, qalat, yeye akasema inni a'udhu birrahmani minka, mimi ninajilinda kwa Arrahmani, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, minka, kutokana na shari zake. In kunta taqiya, ikiwa wewe kweli ni mcha Mungu.
In kunta taqiya, ili shartia, sema ile jawabu sharti, in kunta taqiya fatrukuni, kama wewe kweli ni mcha Mungu basi hebu achana na mimi. Maana yake kuna vitu kwa in kunta taqiya, kama kweli wewe ukiwa ni mcha Mungu nini? Inni a'udhu birrahmani, mimi ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, minka, kutokana na shari zako, in kunta taqiya, ikiwa kama wewe ni mcha Mungu achana na mimi. Lakini kuna kila nyingine katika Majma al-Bayani At-Tabisi na wafasiri wengine wakasema inni a'udhu birrahmani, mimi ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, minka, kutokana na shari zako, in kunta taqiya. Taqi tafsiri ya sio mcha Mungu. Sasa kuna mtu mmoja mtaani alikuwa ni kiwembe, anaitwa Taqi. Taqi sio takia ile ya mcha Mungu hapa. Sasa Mariam alipomuona yule akajua, ndio yule kiwembe hapa, nimeshabakwa. Sasa akajihofu, kama wewe ni Taqi yule, mimi nishajilinda kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anilinde na wewe. Kwa hiyo wewe kazi yako kubakabaka watu tu. Kuna watu wamepita mtindo huo. Lakini inni a'udhu birrahmani, mimi ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu, minka, kutokana na shari zako, in kunta taqiya, kama kweli wewe ni mcha Mungu basi niache. Fatantahi ani, basi achana na mimi, nitaawudhi, kutokana na mimi kujilinda na wewe. Qal, yule bwana akasema, innama ana rasulu rabbika, na ndo kawaida yake yule. Yeye akiingia katika darasa anakuja tu, unamuona tu kama mtu fulani tukavaa kanzu, ya Rasulullah, mali Islamu, nini Uislamu? Islamu antashhada la ilaha illa Allah wa anna Muhammad. Mali imani, nini imani? Tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi bil qadari khairihi wa shari. Kwenda mali ihsanu, ihsanu al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani kuabudu Mungu kama unamuona, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, yeye anakuona. Haya, anauliza maswali hayo. Ikaja tena akaja akauliza swali la kuhusu kiyama sasa. Hata takumu saa sasa hiyo kiyama tena simama lini? Mtume akashtuka tena, hapa tena mal mas'ulu bi'alam min as-sa'il. Sasa huyu tena anayeulizwa hapa hajui hizo habari za kiyama kuliko huyu anayeuliza, akashtukia huyu sio mtu. Kauliza habari za Uislamu, nimetoa imani, nimetoa ihsani, nimetoa. Uliza habari za kiyama, huyu anayeulizwa huyu hajui zaidi kuliko huyu anayeuliza. Na kajua huyu kanijua, na mimi sio mtu hapa, japokuwa yuko binadamu. Basi akamuuliza, basi hata zile alama zake basi inakuwaje? Mtume akaanza pale, utakapoona watu si waliokuwa wanatembea miguu chini, hawana nguo, wachunga mbuzi hao, yatatawaluna fil bunyan, utaona ndio wanashindana katika majengo. Mtu ambaye alikuwa anatembea viatu chini, mara huu ghorofa 10, 20, hawa inakuwaje? Unaona bana, itakwenda hizo alama za kiyama. Unaona bana, sasa mambo yanakwenda mengi. Kwa hiyo huyu bwana ndio ilikuwa kazi yake, nabii nani, malaika huyo ndio kazi yake Mwenyezi Mungu. Kuona anaingia anauliza katika darasa, anatoka, wala huwezi kujua. Kwa hiyo qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala innama ana rasulu rabbika, akasema mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, liahabilaki, ili nikupe kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikupe ghulama zakia, nikupe, lakini anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Ndiye Mwenyezi Mungu ndio fa'ilu hakiki, ndiye Mwenyezi Mungu anayetoa. Lakini kasema liahabilaki, alimtuma Mwenyezi Mungu liahabi, ili nikupe ghulama zakia, jana ambao mwenye utakaso kabisa binubuwati, kwa utume. Tunakupa mtoto ambaye yeye atakuwa ni zakia, aliyotakasika kabisa binubuwa, kwa utume. Na ameitwa Fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea roho wetu. Imamu Sawi anasema ruhana sumia bidhalika lianna Allaha ahaya bihi alquluba, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anazifanya roho kuwa hai kupitia Jibril, ndio inaitwa ruhana. Lianna Allaha ahya bihi alquluba wal adyana, yani Mwenyezi Mungu anazifanya kuwa hai nyoyo za watu na kuwa hai zile dini. Hata mtoto mwenyewe akizaliwa, Yesu anakuja, sio kuja kumpulizia roho, yeye mwenyewe ndio anayekuja. Kila kiumbe atakayetoka basi yeye anakuja na pulizia roho, kwa hiyo ndio kaitwa ruhana. Lakini sio roho ile ile, kwa maana ni roho ya Mwenyezi Mungu, ruhana. Na hili nilitiatia mushkili kidogo pale ile kwa wakati wa Nabii Isa huku ile kalimatuhu, alafu ile waruhu minhu, ni kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu. Mmoja akamuuliza Sheikh, sasa mbona Mwenyezi Mungu anasema huyu Nabii Isa ni kalimatuhu alqaha ila Maryam, ni neno lake alilitupa kwa Maryam, alafu wa ruhu minhu, na ni roho. Sasa pale kwenye mimi ilmu ya nahau sasa pale ndio watu wakamuuliza Nabii Isa na yeye ni Mungu. Kwa hiyo walipofasiri wakasema ni kalimatu, ni neno la Mwenyezi Mungu, alqaha ila Maryam, alilitupa kwa Maryam, aliweka kwa Maryam, wa ruhu minhu, na ni roho min hii min gani? Wakasema walipofasiri wakapata min ni tabiizi, min kwa baadhi, wa ruhu minhu, yani ni roho miongoni mwa baadhi ya roho za nani? Za Mungu, yani ni sehemu ya roho miongoni mwa roho za Mungu. Wakawa pita katika sasa, hapana, hii mimi sio mimi, sio ni tabiizi, sio mimi ni tabiizi. Kuna mimi ni tabiizi, mimi ni bayani, mimi ni ibtidai. Hii mimi sio ni tabiizi, sio mimi ya baadhi, sio roho ya Isa, ni baadhi ya roho ya Mungu. Wala sio mimi ni bayani, imekuja kubainisha roho ya Mungu. Mimi ibtidai, mimi ibtidaia. Ila nahwu hapa mtamchanganya Isa na Mungu kitu kimoja. Wa ruhu minhu, na ni roho inayoanzia pale kwa Mungu, imeumbwa kuanzia pale kwa Mungu, haishirikiani na Mungu. Sinaeleweka hiyo? Isa ni ruhu minhu, ni roho ambayo imeanzia pale kwa Mungu, yani imeumbwa kutoka pale kwa Mungu, lakini haihusiani na Mungu mwenyewe. Sasa ndio wakawa wameshika wale Mayahudi wengine. Sasa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu, si roho minhu. Wakaja mimi ni tabiizi, ni baadhi. Hapa sema hapana, nyie hamjasoma somo la nahwu. Nasema hapana, Qur'ani hii ukichukua tu Kiswahili hivyo huwezi kujua mpaka usome nahwu, usome balagha, usome vitu gani, wala ukimfasa, kwa sababu kuna sehemu utafika tu wa ruhu minhu. Hii min gani? Sasa hapa shaharibika sasa. Huwezi kumjua Nabii Isa roho yake vipi mpaka huyu. Kwa hii min tu ujue hii min. Kwa hiyo min ni ibtidai, yani roho imeanza kwa Mungu, sio roho sehemu ya Mungu. Kwa hiyo yeye akaitwa ruhana, ni roho yetu, kwa maana yeye ni yeye amehuisha roho na dini hizo. Kama anna ruha bihi hayatul ajsad, kama vile ile roho ya hakiki inakuwa ndio uhai wa mwili, au kinayatun an mahabbati llahi lahu, lakini inawezekana ikawa ni kinaya tu kwa Mungu kumpenda. Akasema ruhana, Mungu kampenda, akasema wa arsalna ilaiha ruhana, na tukampelekea roho wetu. Hii ni kinaya an mahabbati llahi lahu, kwa maana Mungu kampenda, ndio akasema wa arsalna ilaiha ruhana, kama yakulu linsanu liman yuhibbuhu anta ruhi, kama vile mwanadamu anapomwambia tuchukulie kwa mkewe, bwana wewe ndio roho yangu. Atakuja roho yako bwana. Haya maneno yanasemeka semeka sana, wewe ndio mshika roho yako, wewe ndio roho yako. Sasa atakuwaje roho yako wewe mwanamke? Lakini haya maneno lazima yasemwe kidogo, nyumba zikae vizuri. Kama ukisema sema kidogo, balaa lake linakuwa kubwa. Kwa lazima useme wewe ndio roho yangu bwana, lakini itakuwaje roho yako wewe?
Kama yakulu linsanu liman yuhibbuhu anta ruhi, wewe ni roho yangu. Haya, tuache hapo inshallah. Farsalna ilaiha, tukampelekea ruhana, roho yetu Jibrili. Fatamathala laha, akajimithilisha kwa Maryam basharan sawia, mwanadamu aliyokamilika kimbile lake. Qalat, akasema Maryam, inni a'udhu birrahmani, mimi ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, minka, kutokana na shari zako, in kunta taqiya fatrukni, ikiwa wewe ni mcha Mungu achana na mimi. Qala innama ana rasulu rabbik, akasema innama, hakika si jambo jingine, si jambo lingine, ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, liahabi laki ghulaman zakia, nikuja ili nikupe mtoto mwenye utakaso kabisa, kinubuwa utume. Qalat, akasema anna yakunu li ghulamu, vipi na mimi nitakuwa na mtoto? Anna yakunu li ghulamu, vipi na mimi nitakuwa na mtoto? Qalat anna yakunu li ghulamu wa lam yamsasni basharu, na wala hajanigusa mimi mtu yeyote, mwanaume hajanigusa tu mimi, yani iwe mwanaume kuja kuugusa mwili wangu tu hajanigusa, bitazwiji, wala sijaolewa mimi, wala akubaghia, wala sikuwa mimi ni mwenye kufanya, ni mwenye uzinifu, yani mimi sio mzinifu. Wala akubaghia zaniata, mimi sijawa mzinifu, zaniatan. Qal, sema yule malaika, al-amru kadhalika, jambo ndivyo hivyo hivyo, jambo ndivyo hivyo. Inakhalqi ghulamu minka min ghairi abi, ataumbwa mtoto kwako wewe bila ya baba. Qala rabbuka, amesema Mola wako, huwa alayya hayyinu, hilo kwangu mimi ni lepesi mno. Bi an yanfaka bi amri, bi an yanfaka bi amri Jibrila, kwa maana bi an yanfaka, kwa kupuliza, bi amri Jibril, kwa kupitia ile amri yangu, kwa maana Jibril fiki kupulizia wewe, fatahtamili bihi, utakuja kupata mimba. Walinajalahu ayatan linnasi, na tumefanya hivyo ili tujalie uwe ni muujiza kwa watu, muujiza mwingine huo. Walinajalahu ayatan linnasi ala qudratina, kutokana na uwezo wetu. Wa rahmatan minna, na iwe ni rehema kutoka kwetu, liman amana bihi, kwa yule atakayeamini. Ni kweli au Maryam kuna mchezo fulani kafanya Mwenyezi Mungu? Hapana, hivi inawezekana vipi? Wa rahmatan minna, na ni rehema kutoka kwetu sisi, liman amana bihi, kwa yule atakayeamini. Wakana amra maqdhiya, wakana khalquhu, na kulikuwa kule kuumbwa kwa huyo Nabii Isa mwanaye huyo, amra maqdhiya, ni jambo ambalo limeshahukumiwa bihi fi ilmi, katika Allah shalihukumia hilo. Fanafaka Jibril fi jaibi dar'iha, basi Jibril akapuliza tu katika zile nguo zake alikuwa kavaa nguo fulani, akapulizia katika sehemu fulani, mfuko fulani pale, akapuliza tu, tamalat amri, pale pale ujauzito kakaa fi batniha mahsura, alikuwa yeye yupo na mtawa vile vile tu, akajikuta tu mimba hiyo mtihani mtihani huo. Nika Sheikh akasema hapa kupuliziwa mimba mpaka mtoto mpaka kuzaa ni saa moja, hakuna ile miezi 9 wala nini. Akasema huko mbele kupuliziwa mimba mpaka nini, haya ni saa moja. Hii hesabu si ile tumamate mpaka miezi 9 kwanza ikae hiyo tumbo la kusumbua sumbua, hiyo hakuna. Kwa njia ya kuzaa hapo. Mpaka mtoto akae tumboni akae sio kaingie sio nini mimba miezi 9, hakuna kitu. Fahamalatuhu, kachukua ule ujauzito. Fantabadhat bihi, Akajitenga makana qasiya, akaenda sehemu ya mbali. Fahamalatuhu, basi fatabadhat, fanahat, akajitenga bihi na ile hali yake ya ujauzito, makana qasiya, akaenda sehemu baida min ahliha, akatoka pale akaenda mbali. Sasa kwa huo mtihani alipoenda huko, faajaaha almakhadhu ay jaa biha, faajaaha almakhadhu, basi ukamjia uchungu. Jaa biha, kamjia almakhadhu ni uchungu ule wa kuzaa, waj'u alwilada, waj'u alwilada, ule uchungu wenyewe wa mtoto. Faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhlat, ina maana ukampeleka, jaa biha almakhadhu, ulimjia ule uchungu ukimpeleka ila jid'i nakhlat, ukimpelekea katika kile kishina cha mtende, anampeleka kwenye mtende kule, ile yala yala yala, anakimbilia kwenye mtende. Hamalatuhu, akachukua ujauzito, fantabadhat, akajitenga bihi, ule ujauzito wake, makana qasiya, sehemu ya mbali. Faajaaha almakhadhu, kamjia uchungu wa kuzaa, ina maana ukampeleka ila jid'i nakhla, mpaka katika kigogo cha mtende, ina maana shina la mtende. Litaatamida alaihi, ili yeye akaenda kujizuia zuia pale kidogo. Basi alipofika pale, fawaladat, akazaa. Walhamlu, ile mimba, wataswiru, na kule kutengenezwa mtoto, wal wilada, mpaka ya kuzaliwa, fi saati, saa moja. Allahu akbar. Mimba, kutengenezwa mtoto na vitu gani mpaka kuzaliwa, fi saati, ndani ya saa moja, kuanzia saa 7 mpaka saa 8 haijaisha, hata saa 7 mtu kishapata ujauzito na kazaa mtoto. Maana Mungu akaanza kafu ha ya ain sad, kuonyesha ule utukufu, habari zake kubwa, akili inasafiri mwisho wake. Ndio maana wale wanachuoni wakasema, tafakar fi makhluqati llah, fikiri katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, wala tatafakar fillah, usije ukafikiri kwa Mwenyezi Mungu, Mungu yuko vipi, fatahali, wewe unaweza ukaangamia, akili yako haiwezi kujua ule utukufu wa Mungu, yani kumjua Mungu jinsi alivyo, wewe huna uwezo, lakini wewe ufikiri katika makhlukati, wale viumbe wa Mwenyezi Mungu. Yani Mungu ni mtukufu zaidi, viumbe vyake ni vikubwa zaidi. Wakasema wanachuoni, Mwenyezi Mungu amepata kumuumba nyoka urefu anatoka mashariki na magharibi. Chukua mashariki mpaka magharibi, urefu wa nyoka huyo kiumbe wa Mungu, kutoka mashariki mpaka magharibi, huyo nyoka. Sasa wewe chukua ule urefu wa huyo nyoka mashariki mpaka magharibi, lakini unaambiwa nyoka huyo anamezwa na chura. Haya, chura mkubwa kiasi gani? Usisafiri, yani wewe safirisha umtafute huyo chura. Huyo nyoka mwenye ukubwa wa mashariki mpaka magharibi urefu, chura anamfanya tu anakunywa na maji. Sasa huyo chura yeye yuko vipi? Tafakar fi makhluqati la, wewe fikiri tu katika uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala tafakar fillah fatahali. Ndio maana wale maswahaba radhiallahu anhu walikuwa wanasoma kabisa, sema sasa hapa, yani ule uwezo wa Mwenyezi Mungu tunauona, yani ina maana ni tuhamishe, hata kama akili ziko juu juu, yani tuhamishe, tuchukue ule utukufu wa Mwenyezi Mungu alafu tunauleta katika fikra zetu na akili zetu tupate kitu fulani, kwa sababu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake ndio ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfundisha kupitia vijana. Ibn Abbas, yani mtoto mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsema, ya ghulam, ewe kijana njoo hapa, inni ualimuka kalimati, mimi nataka nikufundishe maneno. Anasema ihfadhillah tajidu tujahaka, mhifadhi Mwenyezi Mungu utakuta mbele yako.
Wewe swali swala tano, funga swaumu, fanya qiyamul laili, fanya nini, tajiduhu tujahaka, utamkuta mbele yako. Fa idha sa'alta, ukitaka kuomba wewe kijana, fasalillah, wewe muombe Mungu tu. Huyu Ibn Abbas huyu anafundishwa aqida. Wa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba wewe muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta, ukitaka msaada mtu akunusuru, taka kwanza kwa Mungu. Wala sasa ujue lau anna umma, huu umma wote lau jitamat, lau wakikusanyika wote wa mwanzo wa mwisho, ila an yafauka, wakunufaishe wewe Ibn Abbas, la yafauka ila bishaiin kad katabahu Allahu laka, isipokuwa kile kitu ambacho Mungu alichokiandika kwa watu hawezi. Wa in ijtamau, na iwapo wakikusanyika, ila an yadhuruka, ili wakudhuru wewe Ibn Abbas, la yadhuruka, hawezi kudhuru illa bishaiin kad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kile kitu ambacho Mungu akiandika wakudhuru ndio wataweza. Rufiatil aqlamu, kalamu zilizoandika hizo zimeshaondolewa, wajafati sufu, na wino ushakauka. Kwa Ibn Abbas anatoka kusema hakuna atakayemdhuru mtu hapa. Sasa hazima za nini za kuvaa? Unaona huyo kijana anafundishwa tauhidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukimpa azima ambaye atakubali wewe. Asalamu alaykum. Mimi namshukuru Mungu nipo darasa kidogo, si unasemaje haraka haraka chapa. Ndio. Inshallah mimi nimepanga baada ya magharibi ndio muda huo, baada ya iftari ndio mambo yetu yanakwenda saizi tumeshikika inshallah. Tutafanya inshallah. Haya, utaongea vizuri inshallah. Baada ya magharibi pale, baada ya iftari na nini ndio majambo yanakaa. Saizi kidogo unajua tena. Na inshallah. Kwa hiyo huyu Ibn Abbas ndo kafundishwa hivyo. Kwa hiyo kitoto kidogo kinamjua Mungu, ina maana eti watu wote wakusanyika kama madaktari hawawezi wakanitibu mimi kama Mungu hawezi, mimi nakufa tu. Sasa hiyo akida mtoto mdogo anafundishwa, ina maana ukimzoesha mtoto mdogo akijua kitu kama hivi, hata mimi azima hii, azima ndio inakufanya wewe uishi, hawezi kukubali. Kwa hiyo ndio walikuwa hivi wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas ile akida kweli. Sasa huyu Mungu kama huyu kweli unaambiwa hifadhi la tajidu kujaha, utamkuta mbele yako, si hatari? Mungu huyu anampa mtu ujauzito wa saa moja na mtoto kamilika, hiyo hatari. Kwa hiyo fajaaha almakhadhu, uchungu wa kuzaa ukamjia, ila jidhi, unampeleka unamsogeza, ila jidhi nakhlati, mpaka katika kishina cha mtende. Itatamida alai, akaenda kushika kile kigogo, kishika tu pale, pawaladachi, mtoto kachomoka pale. Haya, sikwambie mpunga alikuwa nani hapo, kaka kitovu alikuwa nani hapo? Qurani ime haikuna nini hapo, si nani kaja kama mtoto hapo, nani kaja? Habari kubwa hizi. Mpaka mtoto hapo imekuwaje, mambo yamekwendaje hapo? Kwa hiyo kuna majambo yamekwenda kwenda hapo, lakini Qurani haikuacha majambo kama haya. Lakini zipo Israiliyati katika ilikuwaje, nini, lakini tusirefushe sana huko. Kwa hiyo walhamlu wa taswiru walwilada fi saa, mimba mpaka mtoto saa moja. Qalat ya nitambihi, ya laitani mitu qabla hadha, ya laitani mitu qabla hadha, natamani mimi laiti mimi ningekufa kabla ya haya. Usha kwa mtihani, binti wa kike leo nimezaa na mimi ndio mcha Mungu na ushughulikia msikiti, leo nimekuja kuzaa, alafu kuna mtu mmoja mimi nikipata hedhi, akipata hedhi anampa kijana mwanaume pale, huyu Yusuf huyu, naye anafanya fanya majambo yake kidogo. Sasa hii utata huu, ya laitani, laiti mimi mitu ningalikufa kabla hadha al-amri, kabla ya jambo hili, ni bora ningekufa mimi. Wa kuntu nasiya mansia ay shay'an matruka, na ningekuwa mimi ni kitu ambacho kilichoachwa, yani kilichopotelea mbali tu, kitu ambacho makruka, watu ambao hawana habari nacho. Aisha kufa yule miaka mingi tu, hatuna habari nayo. Hiyo nasiya mansia imekuja ni Yamepandamana maneno, lakini ni shay'a matruka, kitu ambacho kilichoachwa tu, yaani mtu hana habari na si jiwe tuliko barabarani, nani ana uhakika jiwe lile? Ulikumbuki jiwe mpaka hapo jiwe, jiwe hili, lakini ukipita nani anajua? Wewe ukipita barabarani, nani kiumbe wa Mwenyezi Mungu akisema hili jiwe? Hata kama ninamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini wewe utapita tu, inni shay'in illa yusabbihu bihamdi, lakini huwezi kusema hili jiwe, hili jiwe, utapita tu. Kwa hiyo nasema bora ningalikuwa tena lile jiwe tu. Nasi ya masia shay'a matruka, kitu ambacho kilichoachwa tu, yaani watu hawana habari nacho. Mimi nimekufa, watu wamesahau tu. Yaani ningezaliwa mimi Mariam kisha nikafa nikawa nasi ya masia, kitu ambacho kimechoachwa tu, kilichosahauliwa. Shay'an matruka la yurafu wala yudhkaru, kitu ambacho kimechoachwa, la yurafu, hakijulikani, wala yudhkaru, wala hakitaji. Anasema Jalaluddin, fanadaha min tahtiha, akamlingania kwa maana akamwita. Fanadaha, akamwita, kumwita Mariam, min tahtiha ay Jibrilu, ndio aloita. Fanada, huyo aloita Jibrilu. Fanadaha min tahtiha, alimwita ay Jibrilu, wakana asfala minha, yeye Jibrilu yo min tahtiha, ima kwa mbele yake au min tahtiha, kwa chini yake kidogo. Ina maana pale Mariam alikuwa kwenye kilima kidogo, kama kwenye mwinuko kidogo na kile kigogo cha mtende, lakini Jibrilu alikuwa kidogo kwenye kibonde. Ndio maana akasema fanadaha, ai alimwita, min tahtiha, yani kwa pembeni, kwa chini yake kidogo, alikuwa chini ya kilima, chini ya Mariam kidogo. Akatoa sauti, alla tahzani, ya kwamba usihuzunike. Sauti inatoka, alla tahzani, usihuzunike. Qad ja'ala rabbuki tahtaki, hakika amefanya Mola wako tahtaki saria, hapo chini yake kidogo hapo, saria, kuna kijito, kuna mto kidogo hapo. Chukulia uchungu wa kuzaa, wake zetu hawa wanapokwenda na ule mtoto anapochomoka pale na ule nesi anapomsaidia mpaka ule mtoto mpaka kumshika, alafu chukulia huyu mwanamke kishachomoka mtoto pale, alafu yeye mwenyewe ndio anajisogeza sogeza pale, alafu hali imeshamshika, lakini Jibrili yuko pembeni anasimamia pale. Ndio maana ule ufalme wa Mwenyezi Mungu uko pale, unamwangalia huyu anazaa kiumbe ambaye atakuwa ni aya. Na maana ule ufalme wa Mwenyezi Mungu pale unamwangalia pale. Mwenyezi Mungu hajashindwa kuwashusha malaika kwa sura za wanawake kaja kumsaidia pale, hapana, lakini anataka kuonesha ule utukufu wake pale. Jibril anamtazama kwa jicho la ukaribu, anasema alla tahzani, kwamba usihuzunike. Qad ja'ala rabbuki, hakika amefanya Mola wako tahtaki saria. Hiyo saria ni naharu ma'in, ni mto wa maji. Unaona bana, hiyo kana kad inqata, huo mto wenyewe ulikuwa umeshakatika, maji kulikuwa hakuna pale, lakini pale pale Mwenyezi Mungu akasema hapana, hebu maji pita hapa. Naharu mai kana kad inqata, kulikuwa hakuna kitu pale. Mwenyezi Mungu sogeza pale, haya maji yametoka chemchemi hapo. Wahuzi ilaiki, na tikisa kwako wewe, bijidhi nakhlati, hicho kigogo cha mtende hicho kishina hicho, hebu tikisa. Siaki ya Qur'ani na falsafa hatuwezi tukaijua. Mwana mama akishazaa kuna vitu fulani anafanywa pale, atakamuliwa kamuliwa na vitu fulani vitoke, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia atumie nguvu hapa. Sijui kuna siri gani hapa ya ukunga, kuna vitu fulani pale. Yaani anamwambia Jibril, anamwambia wahuzi ilaiki, kwa maana tikisa, ina maana anasukuma alafu anavuta, anasukuma alafu anavuta, mtoto kishatoka, unaelewa? Anasukuma kondo hilo linatoka. Unaona hikma yake hapa, vile mabaki mabaki yani. Yeye anaambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati, tikisa hii hicho kishina cha mtende, kanat yabisatan, ilikuwa kama imekauka kabisa pale, walbau zaida, bei imezidi. Huzi ilaiki jidha, kitikise hicho kishina cha mtende, huzi ilaiki jidha, hiyo bau zaida, yabisa ni kauka kauka pale. Tusaqitu, tusaqitu kitakuporomoshea, kitakuangushia wewe rutban jania, zile tende ambazo ni nzuri. Rutban jania, Tende ambazo ni nzuri. Rutaba ni tende, rutaba ni tamyizu. Tusaqitu alayki, hicho kigogo kitakuangushia wewe, kitaangusha nini? Rutaba ndio tamyiz, wanajua wale maneno lugha 20 nini, wanajua wale watu wa lugha, tuseme kwa sana tupotezana. Rutaban tusaqitu alayki rutaba, itakuangushia, ndio rutaba, ndio tamyizi mwenyewe. Itakuangushia, kinachoporomoshwa kinachoangushwa ni rutaba, ni tende. Jania ni sifa tu, hiyo jania ni sifa hiyo ya rutaba, kwa maana ni tende ambazo ni nzuri, japokuwa tende zenyewe zina daraja daraja, kuna rutaba, kuna kijani, kuna kijani, lakini rutaban jania, tende ambazo ni nzuri. Fakuli mina rutabi, kula katika hizo tende, washrabi min asali, na kunywa katika hicho kijito, waqarri aina, na utulize jicho lako, tuliza jicho lako hilo, bilwaladi, kwa mtoto huyo, kumpata mtoto. Waqarri aina, na utulize jicho lako bilwaladi. Sasa anaondoka pale, Mwenyezi Mungu anasema fa imma biidghamu nun in shartiyya wa ma zaidatu fa imma tarayinna, na iwapo atamuona min albashari, katika mtu ahada, utaona ile ahada imepewa nasu, utaona fa imma tarayinna min albashari ahada, ni iwapo atamuona min albashari, ina maana ile basharu ndio atakayemuona. Lakini kaja fa imma tarayinna, na iwapo atamuona min albashari, yani atamuona ahada yeyote, sio atamuona yeyote, yule mtu ndiye atayemuona huyo mtoto. Fa imma tarayinna, na iwapo akimuona min albashari, kutokana na mtu yeyote, ahada, yani mtu yeyote akimuona huyo mtoto, fayasalu, akaja akauliza an waladi, kutokana na mtoto wako, fakuli, basi wewe sema inni nadhartu lirrahmani sawman, sema mimi nimechukua nadhiri kwa Mwenyezi Mungu sawman ya imsaka anil kalami, kujizuia kutokana na kusema. Ina maana saumu. Maryam akasema fa inni nadhartu lirrahmani sawman, mimi nimechukua nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Mungu rehema, sawman kwa maana ya saumu, ai imsakan anil kalami fi sha'nihi, nimejizuia na maneno fi sha'nihi, katika jambo la huyo mtoto, wa ghairihi, na mengineyo, min al-anasi binalimi, kutokana na mambo ya kuzungumza na watu, mimi nadhartu lirrahmani sawma, kila mtu unatoka wapi? Nadhartu lirrahmani sawma, mimi leo siwezi kuzungumza. Falan ukalima al-yawma insiya, basi mimi falan ukalima al-yawma, sitozungumza leo, insiya ai baada dhalika, sitozungumza na mtu. Falan ukalima al-yawma, sitozungumza al-yawma leo, insiya, kwa maana na kiumbe yote, binadamu yote. Fa atat bihi qaumaha, akaenda na mtoto yule kwa watu wake, tahamiluhu, anambeba. Na Qurani haitufundishi kwa maana kile kitendo cha pale basi ilikuwa haikupita hata siku, si ndivyo eh? Haitufundishi kwa maana ile kupata mimba mpaka ule mtoto mpaka pale kila kitu, asio siku asio zinaganda, hapana, siku hazigandi. Kuna vitu vingine pengine kuna haki ya maneno Mwenyezi Mungu ameacha kuweka, pengine siji kwa gazeti, si ndivyo? Pengine kachomoka pale kaenda na mtoto kamsafisha, kafanya nini kafanya nini, na katoka pale kaenda hivi, pengine kuna nafasi kidogo. Kwa hiyo faatati bihi qaumaha, akaenda na mtoto yule kwa watu wake, tahmiluhu, amembeba. Ala farauhu tahmiluhu, hali ya kuwa amembeba. Hiyo tahmiluhu ni hali, ni hali ya kuwa amembeba. Falan ukalima alyawma insiya, sintozungumza na mtu aibada dhalika. Faatati bihi qaumaha, Kaenda na mtoto yule kwa watu wake, tahmiluhu halan faraauhu, wakamuona. Qalu, wakasema ya Maryam, ewe Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya ay azima, hakika umeleta jambo kubwa, jambo la ajabu. Ya Maryam, ewe Maryam, laqad ji'ti shay'an, hakika umeleta kitu fariyan adhiman, haithu ataiti biwaladi, kwa namna umeleta mtoto min ghairi abin, bila baba. Ah, wewe mzinifu bwana, hii haikubaliki. Kwa sababu majambo mengine bwana, mashaka wanajua mtu mmoja tu katika msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapita pita katika vita fulani, Mama Aisha kaangusha kidani chake, unaona bwana, kapita Msamaria mwema, sahaba sema, wewe bwana umebaki nyuma katika msafara unafanya nini? Ah, mimi nimepoteza kitu fulani, njoo huku nyuma basi kwenye farasi wangu basi. Umeshakuacha msafara kwa ukampandisha Mama Aisha. Subhanallah. Mtume kitafika kule na maswahaba kuja kuona farasi huyu mke wa Mtume. Bwana, wanafiki wametoka hapo. Kamaliza kila kitu. Utamalizaje bwana? Limeleta balaa hilo. Mtume pale wanafiki wamekuja kusema, wakaja kusema bwana mkeo kazini. Mtume mpaka amekaa pale kusema, si Mama Aisha pale hatari, Abubakar anatoka anamfuata, mwanangu wewe vipi ile baba, mimi sijafanya jambo lolote. Mtume naye ndio au binadamu lazima upo. Itakuwaje bwana hivi hivi? Watu bwana lazima kazini tu yule, muda kupita nusu saa nzima akafanya hivi. Mtume anakaa Abubakar anakuja, ya Rasulullah, subiri kidogo. Aisha anakwenda kwa mwanae, anarudi kwa mtume, mtume kidogo, la bwana kweli. Sasa huyo Mungu mwenyewe kasema yeye, yani wale wake wa mtume wale, mtume mwenyewe akifa tu ni haramu kuolewa wake wa mtume. Yani mtume kafa ni haramu kwa Muislamu, wa azwajuhu ummahatuhum. Wale wake wa mtume basi ni mama zenu. Sasa leo huyu mtu wa Aisha katika wake wa mtume basi Aisha ni ile ni tharidi, ni mkate ule wa umechanganywa na maziwa. Sasa huyu Aisha wakachanganya changanya katika sura Nur pale. Ah, jamani, msema tahsabuna hayya hayna, hivi nyinyi mnadhani dogo hiyo, wa huwa inda Allahi azim, mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kwa nini? Basi mama Aisha kakaa pale, da, siku zinakwenda, mtume hana raha, anakula lakini hana raha, mpaka yeye zikashuka aya kuja kumtakasa mama Aisha. Hatari, Aisha akasema mimi ni watu ambao Mungu mwenyewe ameteremsha aya kuja kunitakasa. Watasabuna haina, nyinyi mnadhani hilo jepesi la kumfikishia mtu, wa huwa inda Allahi adhimu, mbele ya Mwenyezi Mungu jambo kubwa. Kwa nini msingekaa kwanza mkafanya hivi tu, nyinyi mnakurupuka tu mtu kazini. Wanafiki hao wakaingia mitini. Lakini ule binadamu kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam aligusa, mtu kashuka na liprado, mke wa shehe huyo. Vipi? Wewe nilikuwa Kariakoo kanipa lift huyu si muumini mwenzako. Ndio mambo yanakwenda. Qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na kitu ambacho ni adhiman, haithu ataiti biwaladin min ghairi abi, umekuja na mtoto bila baba. Ya ukhta Haruna, ewe dada wa Harun. Wa huwa rajulun salihun, sio Haruna yule wa Musa eti ni dada yake. Jalaluddin anasema wa huwa rajulun salihun wa huwa shabihatuhu fil ifati. Inaonekana yeye Maryam alikuwa anafanana na Harun kwa upole, na Harun alikuwa ni mpole sana. Si Nabii Musa anakwenda kule katika mtu fulani, anawacha wale Bani Israila wakataka kupotezwa na Samiri pale. Musa akamshika, akashika, yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wa ra'si, usinishike. Musa akamshika ndevu, ini fa in faraktu, umeacha Bani Israila, mimi nimekuacha kunapoteza. Ya bina umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula faraqtu bani Israila, mimi naniogopea usime bani wafarikisha, ndio nimewacha tu waabudu hawa, nimewacha tu. Umewachaje wanaabudu? Avuta. Sasa Haruna alikuwa ni mpole, wewe Haruna kavutwa na ndevu zake, lakini katulia. Sasa na Maryam naye alikuwa ni mpole. Kwa hiyo kama akiwa nabii ni mpole sana, basi ananasibisha ya ukhta Haruna, ewe dada wa Haruna, na upole wako huu. Sio kama ananasabu na Na Harun hapana. Ya ukhta Haruna wa huwa rajulun salihun. Lakini kuna wengine akasema rajulun salih, lakini wafasiri wengine wakamrudisha Haruna yule yule, lakini yeye ni shabihatu, amefananishwa tu na ule upole. Lakini wengine wakasema Haruna alikuwa ni rajulun salihun, na alikuwa ni mtu mwema tena. Hizo na pila. Makana abuki mraa sawa, hakuwa baba yako wewe huyo mzee Imrani, hakuwa zania, hakuwa ni mwovu zania. Wa makana ummuki baghia, na huyo mama yako Yohana hajawa ni zania. Famin aina lak hadha alwalad, wewe huyu mtoto umempata wapi? Famin aina laki hadha alwalad, wewe mtoto umempata wapi? Fa asharat lahum ilaihi, akawaonyeshia sasa ishara kwa yule mtoto. Qalu kaifa nukalimu man kana fil mahdi, wakasema vipi tutazungumza? Kaifa ajibu, kaifa nukalimu man kana, vipi sisi tutaweza kuzungumza na yule man kana, yani yule ambaye amekuwa, yani man wujida fil mahdi, amepatikana katika kitanda, yani bado vile vitanda vya kubebwa bebwa, yuko katika mbeleko hilo, amewekewa kitu fulani cha kubebewa. Tena swabia hajakuwa ni mtoto mdogo tu, yupo kwenye kitanda fil mahdi swabia, kimbeleko fulani cha kubebewa tu kwenye kitanda, anasukuma sukuma pale fil mahdi swabia. Kaifa, vipi, nukalimu, sisi tuzungumze, mankana aiwujida fil mahdi swabia, mtoto ambaye apatikana yuko katika mbeleko katika kitanda hicho swabia. Qala inni abdullah, pale pale alipomsogelea yule mtoto, qala inni abdullah, unauliza mwenyewe, inni abdullahi, mimi ni mja wa Allah. Inni abdullahi, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba, Mwenyezi Mungu atani alkitaba, amenipa kitabu. Kwa pale angali mdogo itakuja kuwa hiyo. Kuna saa nyingine inakuja tasmia shay sisi masayakun, unaweza ukataja kitu vile kitakavyokuwa, si bado mtoto mdogo amepewa Injili. Sasa ile Nabii Nuhu asema rabbi la tadhar min alkafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Rabbi la tadhar min alkafirina dayara, ewe Mwenyezi Mungu usiache miongoni mwa makafiri dayara, hata nyumba moja hata mtu mmoja. Innaka intadharhum, aka wewe ukiwaacha wakikaa, yudhillu ibadaka, watapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajira kafara, wala hawazai isipokuwa fajira. Sasa mtoto mdogo azaliwa leo anakuwaje fajira kafara? Eti muovu kafiri leo leo kazaliwa anakuwa fajira kafara. Kumbe kibalagha, wala hawazai isipokuwa mtoto ambaye huko mbele ndio atakuwa fajira kafara, sio pale pale kazaliwa uwa Mungu maliza. Kumbe huko baadaye watakuwa ni fajiran kafara. Kwa hiyo ile tasmia tu shay bismillah sayakunu. Sengine Qur'ani inataja kitu lakini kwa vile itakavyokuwa baadaye, hawatozaa hawa isipokuwa watakuja kuwa tu makafiri baadaye, watavuruga dini yako. Sasa sema atani ya kitabu, umenipa kitabu. Ndio fi mahdi sabia, si baada ya utume, baada ya miaka kama 30 30 na ngapi pale kidogo nisogea sogea, sio atani ya kitabu bado. Kaifa nukalimu man kana fil mahdi sabia. Huyu huyu anasema atani ya kitabu, umenipa kitabu. Wajalani nabia, na umenijalia mimi kuwa ni nabii. Lakini anazungumza zile taarifu yake, nitapata kitabu, nitakuwa nabii, japokuwa mtoto mdogo. Atani alkitabu, umenipa kitabu. Wajalani nabia, na umenijalia kuwa mimi nabii. Wajalani mubarakan aina makutu, na umenijalia mimi kuwa ni mwenye kubarikiwa, mubaraka, mwenye baraka nyingi, aina makutu. Wa auswani bisalati, na umenihusia kwa swala, wa zakati na zaka, ma dumtu hayya, muda kuwa niko hai. Wa bara biwalidati, na hajakuwa mimi mwenye kufanya wema mzazi wangu, mansubu. Wa bara biwalidati, na mimi niwe mwenye kufanya wema mzazi wangu. Wala yajalni jabaran shaqiya, na wala hajanifanya mimi Mwenyezi Mungu kuwa mutaazima, mwenye kujitukuza sana, jabari, mwenye kufanya kiburi, shaqiya, hajakuwa ni afya. Assalamu minallahi alayya, amani kutoka Mwenyezi Mungu ni juu yangu. Yauma ulitu, tokea siku ambayo nimezaliwa mimi. Salamu alayya, amani iwe juu yangu, na ilikuwa juu yangu. Yauma ulitu, Siku nilizoliwa, wa yauma ub'athu, na siku ambayo nitakayofufuliwa, wa yauma amutu, na siku ambayo nitakayokufa, japokuwa sio hapa na wala sio leo, lakini wa yauma amutu atakuja kufa, lakini wa yauma amutu, na siku ambayo nitakayokufa, wa yauma ub'athu hayya, na siku ambayo nitakayofufuliwa hali ya kuwa ni hai. Salamu minallahi alayya, amani kutoka Mwenyezi Mungu iwe juu yangu, na itakuwa juu yangu, na imekuwa juu yangu yauma wulidtu, tokea siku niliyoumbwa, niliyozaliwa. Wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, amani itakuwa juu yangu. Wa yauma ub'athu hayya, na siku ambayo nitafufuliwa hali ya kuwa ni hai. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Salamu wassalamu alayya, al fihi lilahadi, hiyo alif na lam lilahadi, hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ai assalamu alhasilu li Yahya hasilu li, wassalamu alayya, amani ile alif na lam wanasema al fihi lilahadi, hiyo inaonyesha ile ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ai assalamu alhasilu li Yahya, ile amani iliyopatikana kwa Yahya mtoto wa Zakaria, hasilu li, hiyo itapatikana kwangu mimi. Wala yuqalu inna Yahya salama alayhi rabbahu, haisemekani kwa maana Yahya alimsalimu si mola wake, wa Isa salama ala nafsihi, si gani hizo kwamba na si kuna lolote hapo mtu ameelewa kidogo au hajaelewa? Sababu Qurani hii tumeisoma kadiri ya ile elimu ambayo ametupa Mwenyezi Mungu, lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na watu, ikashuka ile shuka idha jaa nasrullahi wal fath, akasema madha taquluna ya shuyukh, mnasemaje mashehe? Mmoja akasema idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu na ushindi, waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utawaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afwaja, makundi makundi. Wewe fasabi bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaban. Na wewe unasemaje mzee? Mzee asema na mimi nasema hivyo hivyo. Na wewe unasemaje? Na mimi nasema hivyo hivyo. Madha takulu ya Ibn Abbas? Wewe Ibn Abbas unasemaje wewe kijana? Hiyo hatari. Na hiyo kwa ni jopo la nadhani kwa sisahau, na Umar kachukua jopo ile. Wakati wa Umar naye kachukua jopo la wazee, kama sikusahau. Umar kachukua jopo. Ibn Abbas akasema hii sura sio tafsiri yake hiyo, idha jaa nasrullah wal fath, itakapokuja sio nusura ya Mwenyezi Mungu, na hii sura tafsiri yake kifo cha mtume. Tafsiri yake kifo tu cha mtume. Hii idha jaa nasrullah tafsiri yake kifo cha mtume. Kashinda. Kwa hiyo idha jaa nasrullah na tafsiri yake ni kifo tu cha mtume. Baada ya hapo miaka miwili kweli mtume kafa. Lakini kijana huyu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema amemlea, alafu kisha akamwombea. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma katika hadithi katika suna moja miongoni mwa katika suna sita, nisahau inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda chooni. Baada ya kwenda chooni afu akarudi. Kwanza kaenda chooni, anajisaidia kule, yule kijana akaja na birika la maji pale. Mtume yupo chooni kafika pale, hapo toka chooni kakuta kibirika pale. Anasema nani kaweka hapa maji haya? Ibn Abbas, Allahumma faqih. Mzungu mvulishe yule. Yaani kumbe kwenda chooni kajua mtume wa Mwenyezi Mungu huyu malaika wanamzungukia. Kwa hiyo aende chooni afu atoke hana udhu. Lazima apate udhu. Na sisi unajikuta kweli huu ni mtihani. Ina maana sisi tukienda chooni kama kwenye misikiti hivi, ukitoka pale alhamdulillah lazima upate udhu, lakini nyumbani ukitoka chooni haupate udhu. Kwa hiyo Ibn Abbas amemtenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kule maji haya kwenye kijagi. Mtume akasema, huyu nani kaweka hapa? Anajua siri hizi. Allahumma faqihu, Mwenyezi Mungu mjulishe kitu. Watu wote wamekaa, yeye akakimbia kwenda kutafuta maji. Akaweka kwanza kule chooni, afu akaja akamwekea pale. Kwa hiyo walikuwa wanajua ile sunna ya udhu mpaka kuna Bilal, kuna Rabah, mtu anakuwa mtu yani akitoka tuseme udhu kimtoka anakwenda kutawadha, sema kuswali rakata ile sunna ile udhu ile Allahu akbar. Mtume mwenyewe kaenda kwa Miraji huko, anasikia chakato za nyayo huko. Mtu anapita huko peponi, anaambiwa hizo nyayo za Bilali hizo. Huyu nani huyo?
Wewe unafanya amali gani wewe? Yaani mpaka Mtume anamuuliza wewe unafanya amali gani? Kwa sababu kuna kitendo kingine mpaka Mtume alikuwa anamuuliza mtu, wewe umefanya nini? Sema mimi kila udhu wangu ukitoka nikitawadha na swali rakaa mbili za sunna za udhu, rakateni sunna za udhu. Kwa hiyo mimi naona ni hilo hilo. So kuswali lazima udhu ukitoka atawadha, Allahu akbar. Sasa huyu mtu wa namna gani? Kila udhu ukitoka ni swali rakaa mbili za sunna za udhu. Kwa hiyo hii hatari. Kwa hiyo udhu ile alwudhu silahatul mu'mini. Hii udhu suna hii imetuondoka sana. Alwudhu silahatul mu'mini. Yaani ukiwa na udhu kwanza ukifa katika ile hali tofauti na kufa mtu ambaye hana udhu. Kwa hiyo udhu kutembea nao ni silaha ya muumini. Mashetani wachafu, majini, vitu gani, wazee wazee hawa, magonjwa magonjwa, mara stroke, kitu gani, mavivambo mavivambo, mashetani mashetani, ajabu ajabu. Ukiwa ni mzee unadumu sana na udhu, ile ni silaha. Tumesema alwudhu silahatul mu'min. Wewe tawadha kutembea tembea. Hii group group tumeenda chooni tu, vitu vitu vya ajabu ajabu, ukienda chooni maudhu wako kutoka pale tawadha, basi hiyo ni suna hiyo kubwa sana hiyo. Kwa hiyo kijana huyo akawa amepata elimu, lakini elimu zao wamefuatilia sana hizi, kufuatilia mambo madogo madogo haya ambapo sisi tuna vidharau dharau hivi vitu, ndio wamepata elimu. Tunasema Mwenyezi Mungu mjulishe. Na dakika 7 hizi mpaka saa 12, si kuna jambo lolote hapa? Kama kuna mtu anachangia changia hapa, tumesikia uzito jamani, uzito wa mimba hiyo, tunajifundisha nini? Yaani somo sio kile kisa, bali tunajifundisha nini? Na maana tuhamishe ule uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu alitaka sisi ili wadhkuru fil kitabi Maryam, alitaka sisi sote. Ye Muhammad kaambiwa mtaji na Muhammad tushaondoka, lakini katika kitabu tumeachiwa sisi. Sisi tunajifundisha nini? Inaonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inama amruhu, ndio sema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama, haka mfano Nabii Isa alayhi salatu wasalam mbele za Mwenyezi Mungu kamathali Adam, khalaqahu min turabi, si Mungu kamuumba Adam kwa mchanga tu, kwa udongo tu, thumma qala lahu kun fayakun. Sasa kuwa na vinakuwa. Na ndio maana ikaja ile wayasalunaka ani ruhi, wanakuuliza habari za roho, quli ruhu min amri rabbi, sema roho ni katika amri. Ina maana kuna amri na kiumbe. Ina maana ile roho ile kuli ruhu min amri, imesema roho ni, ina maana Mungu akisema wewe msahafu tembea, usiulizi roho imekaa wapi. Ina maana roho ni amri. Ukiambiwa mti toka pale, mtu mmoja akasema ya Rasulullah, kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu uamrishe yule mti uje hapa ung'oke, uje hapo. Basi mtume akasema wewe mti toka pale uje. Basi mti ukang'oka pale, hapo ukaja unatembea ukafika pale, alafu ukainama. Ile akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yaani mti umetembea. Sasa wayasaluna kani ruhi, wanakuuliza habari za roho. Roho sio kiumbe cha kuumba, kuli ruhu min amri, roho ni amri. Mungu akiamua msikiti utembea, unatembea. Usiulizi roho imekaa wapi. Ndio watu wakahangaika sasa, hii roho ni kitu gani? Kuli ruhu min amri rabbi, roho ni katika amri za Mungu, ni amri za Mungu. Usitafute kiumbe kinakaa vipi. Wama utitu min alilmi illa qalila, hamjapewa elimu za kuweza kujua hiyo roho na kujua Mungu mpaka kuitengeneza hiyo roho, illa qalila, elimu yenu ni ndogo, kwa mwezi mkaijua hiyo roho. Basi wamekwenda mwingine, si roho, si ni damu, si roho ni kiumbe, yani mwanadamu kinamvaa, lakini wapi? Mungu sema mautitu min alilmi illa qalila, hakuna mtu anayejua ile hakika ya roho. Nini kusema roho si ni damu, roho ni kitu kinachovaa, lakini Mungu ndiye anajua. Lakini kuli ruhu min amri, na ndio maana inama amruhu, kuli ruhu min amri, alafu sema inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al amruhu baina al-kafi, unasema wewe mti tembea, mti unatembea, mtoto sema, mtoto anasema, jiwe wa immi shay'in illa yusabbihu hamdu, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyie hamjui. Mtume anashika vijiwe anasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, la haula wala quwwata. Anapewa Abubakar anasikia, nani Omar anasikia, nani kupewa mwenzangu mimi shehe, haya mbona sisikii? Ah, wewe unalala sana bwana. Ndio mambo. Kwa hiyo roho zinakwenda tu, vitu gani vinamsabihi Mungu, vitu gani vinajua. Maana roho anajua Mwenyezi Mungu siri mwenyewe. Sasa kushangaa ukashangaa kidudu kidogo sana kimekuja kikakutua hapa. Wewe ukishangaa utumbo wake, miguu yake, hiyo roho imekaa wapi? Yaani kuna saa nyingine unasafiri ndio Imam Ghazali katika Ihya Ulumuddin, katika ile kuzungumzia maajabu ya viumbe, yani hapo kwa kweli utasoma kile kitabu chako utafunika, unaenda kulala tu. Kwa sababu kuna mdudu mmoja, hata huyo mdudu chungu mwenyewe ni mkubwa, alafu kidudu kina bawa tu kimekuja kikatua sehemu ni kidogo sana. Sasa chunguza roho iko wapi? Huyo mdudu chungu mwenyewe roho yake, kukaa kwake, kula kwake, ndio kusema kwenye ruhu min amri. Hii ni amri tu ya Mungu. Mungu akiamua haya kuweni wadudu basi wanakuwa tu. Sasa wewe ukianza kuchunguza utumbo wake vitu gani na roho yake na mapafu na mafigo, subhanallah, hatari kubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukamjua Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, yeye mwenyewe ndio hasa, lakini tunatakiwa tumjue hasa. Tukishamjua hivyo basi, mtu kafikia bismillah kapita. Omar anafika anasema, wewe mto, kama kweli wewe ni mto, unasema basi mimi nasema kuanzia leo hapa watu wanavuka hapa, mto unasimama. Omar anasimamisha mto kwa kusema, na kweli bwana watu wamefika kweli sasa. Yaani kuna watu wanamjua Mungu. Kuna mjomba wangu mmoja yuko markazi, anaitwa Mzee Shomari, markazi ile ya Gongo la Mboto. Siku moja wamekaa ile shule ile inazungumzia vitu vya kidunia dunia, lakini kama haviingii pale tusiviingize ndani ya Qur'an. Wamekaa shura, basi vyura wamekaa hapo. Amiri akamwambia Shomari, kawakataze vyura wale wakae kimya. Vitu vya kuchekesha chekesha. Basi mjomba wangu Mzee Shomari akasema, enyi vyura, Amiri anasema kaeni kimya. Basi wa kimya. Yaani mtu anasema kwa ushahidi. Waambie wale vyura wakae kimya. Vyura wamekaa hapo. Sasa sema mzee kasema kaeni kimya. Basi kusema wamekaa kimya kweli. Hao watu hao nahesabika kweli. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo watu wakimshiba Mwenyezi Mungu na nini, inna lillahi ibada, Mwenyezi Mungu anawaja, idha arada arada, kuna wengine toka pia wakitaka na Mungu anataka. Kwa kumjua Mungu na utukufu wa Mungu, mpaka Mungu anawapa ule utukufu, wanaweza kufanya jambo. Naam. Kuna swali lolote? Au imeeleweka inshallah? Tukafanya mtwala, baadaye tuangalie mbele tunakwenda vipi inshallah. Basi nadhani inshallah kwa uchache huu hapa tuachie hapa inshallah, ama yale mengine ya asili zaidi mtu atatembea mwenyewe, yaani mwenyewe utaweka fikra yako kuweza, lakini lengo na faida ni kila mmoja mmoja mwenyewe apate njia ya kumjua Mwenyezi Mungu. Haiwezekani watu kama sisi leo tunamjua Mwenyezi Mungu hivi, halafu anakuja mtu leo anakuja kukudanganya vitu vya ajabu ajabu, yani inakuwa ni hatari sana. Leo mtu ushindwe kumjua Mwenyezi Mungu katika hali kama hii inakuwa ni hatari. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani ni dhalika kitabu la raiba fihi huda lilmuttaqina. Ina maana sisi tuliojua Qur'ani lazima tumjue Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo, Mungu ndio mwenye kufanya kila kitu. Kwa hiyo yani lazima sisi tukae pazuri sana. Tuwe pazuri sana kwa kumjua Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu analotaka yeye ndilo linalokuwa, na Mungu yeye ndio msimamizi wetu, akitaka jambo linakuwa. Sasa kwa hiyo hii ni daraja kubwa sana kumjua Mwenyezi Mungu katika habari. Ndio wale wengine wanasema katika hadithi zake, hapana jamani, tumjue Mwenyezi Mungu kabla tujamwabudu. So kuna saa nyingine hata wewe, ina maana leo hata kama imamu wetu akisema, imamu wetu akiswalisha kusema Allahu Akbar, kumbe ile mimba, kupata mimba mpaka kuzaa saa moja, ile takbira yake kidogo ina uzito, sio ile Allahu Akbar anyanya leo sikuuza leo na kule nyewe na dagaa, umeelewa? Kwa hiyo inachotakiwa kumbe hizi zitusaidie Allahu Akbar, yani unawaza ile mimba ndani ya saa moja na mtoto kazaliwa pale. Kwa hiyo takbira yako inakuwa ina uzito kidogo, ile Allahu Akbar. Kwa hiyo ni faida yako wewe mwenyewe ile swala yako inakuwa ina daraja, ina maana hii inatunyanyua sisi. Hata ukikaa subhanallah bihamdi subhanallah alazim astaghfirullah au subhanallah bihamdi, ina maana unamtakasa Mwenyezi Mungu, unamtakasa kwa kuchukua ule uzito wake. La ilaha illa Allah, la ilaha, sio kama yule watoto la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mnapiga zeni ile nani hizi zifike 70,000 la ilaha illa Allah. Ukisema la ilaha illa Allah, kwa mambo yenyewe ndo haya. Kwa hiyo baadaye hata ukisoma hii sura kuna kitu unapata. Ndio lengo haswa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahla al-kufri untha wa ذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزقنا كل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما نحظى بالخير ونصر كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون وقر بالرضا منك العيون وقضي عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون وغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحبه المسلمين الغرر والحمد لله رب العالمين.